Kwani mpaka uendelea?
Nikiwa Msamvu hapa kwenye kijiwe cha kahawa, niko na wapenzi mashabiki wa mpira wa miguu. Moja kwa moja tutaenda kuyajua maoni kutoka kwao, kuweza kufahamu kwanza juu ya game ya jana ya Simba dhidi ya KMC. Lakini mbali na hayo tutaweza kufahamu kumuondoa kocha Simba na kuleta kocha mpya ni sababu kubwa ya kupelekea Simba kuweza kupasi vizuri katika matokeo yao au kama vile tulivyoona game ya jana. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Pere. Jina maarufu natumia naitwa Pere wa Mwanza.
Aha. Wewe ni maoni gani unayatoa hasa juu ya kwanza, tuanze na game ya jana dhidi KMC dhidi ya Simba. Umeonaje mchezo kwanza?
Mimi naweza kusema kwamba mpira ni una matokeo matatu.
Ndio.
Sio kubali kushindwa, sio mshindani.
Aha.
Mwalimu ajue wapi kakosea, wapi arekebishe.
Ndio.
Sawa. Kumfukuza mwalimu sio solution. Solution wao wenyewe wajue kwamba ni nini kinachoendelea ndani ya Simba yao.
Aha.
Sawa. Na nini wafanye ndani ya Simba yao. Kwa sababu ligi ishaanza, unamfukuza mwalimu na mleta mwalimu mwingine, lazima atakuwa na programu mpya. Huoni kama utayumba hapo kwenye mechi ya kimataifa?
Huenda labda kuna mambo aliyafanya si yakapelekea Simba kuto perform vizuri, ndio maana wakaona kumuondoa.
Mwalimu hajasajili timu. Timu kasajiliwa.
Aha.
Umeona? Sasa inakuwa tofauti sana. Angekuwa kasajili yeye sawa.
Unauzungumziaje mchezo wa jana hasa?
Mimi nachukulia mchezo ni kama mchezo wa kawaida kwa sababu kufungwa, kushinda, kusuluhu ni jambo la kawaida kwenye mchezo. Yanga mbona hajamfukuza Nabi, wamesuluhu juzi. Nao na wao wangemtimua Nabi kwa mechi moja.
Aha. Ngoja tumsikie na mwenzetu hapa na naye anazungumziaje hasa. Unatupa maoni gani? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Ali. Nipo Msamvu stendi.
Ndio.
Kwa mechi ya jana, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Sawa. Hayo yote yanatokana ndani ya mchezo. Na kama yanatokana ndani ya mchezo, mchezo uliochezeka jana ndio kama ulivyouona na matokeo yake kama ulivyoyapata, sawa. Kwa kusuluhu kwa Simba jana sio ndio mwisho wa safari ya mechi. Sawa. Ligi bado ipo ndefu na bado ligi inaendelea. Sawa. Kusuluhu kwake kwa kujipanga kwa mechi zijazo. Kwa alikosea wapi na afanye nini ili akae sawa.
Kwani unaweza ukatuambia kwamba walikosea wapi hasa Simba mpaka wanasuluhu?
Yaani kukosea ni mchezo tu, ukifanya kosa unaadhibiwa. Sawa. Kuna kosa wewe ulifanya ndio maana wakaanza wakapata goli dakika za mwanzoni, wakashindwa kuzitumia vizuri, wakaja wakasawazisha.
Hasa unaweza ukatueleza hasa ni yani ni kwa wewe kwa uono wako kama game ulivyoiona ni makosa gani hasa Simba waliyafanya pale, kwa sababu tukiona kipindi cha kwanza walitangulia wao, kwa hiyo tulitegemea matokeo lakini mwisho wanakuja ku
Kweli hata wenyewe walipoingia waliingia na matumaini ya matokeo watashinda, sawa. Ila game imekuja imebadilika baada ya kuingia uwanjani. Sawa.
Ndio.
Baada ya kucheza na kweli walivyoanza wameanza vizuri, wakaja wakasawazisha. Nao KMC nao ni timu. Nayo inapenda matokeo kama inavyopenda Simba. Kwa nao wakatumia jitihada zao kweli tufungwe.
Aha.
Wakapambana wakatafuta goli la kusawazisha. Na wakapambana tusiendelee kubaki na ile goli moja la kusawazisha. Wakatafuta goli la pili na wakapata.
Jana ya mwenzio amesuluhu kama wewe, lakini aliongea kwamba Yanga ameshindwa kuperform vizuri na yeye jana akasuluhu. Unaliongeleaje hili swala? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Majaliwa au kwa jina maarufu naitwa Meja.
Ndio.
Nikitokea Msamvu Stendi.
Mshabiki wa Yanga huyu.
Mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kinda kindaki. Tuambie, tupe maoni juu ya game ya jana, umemuonaje mwenzio Simba?
Hata uonyeshe na kadi.
Sasa tunachukua kipindi.
Mtani mwenzio,
Hiyo sio mabi, hiyo sio hapa tu kwenye nani?
Kifupi ya Simba kama Simba haikuwa kwenye weledi wake jana.
Kipindi redio.
Haikuwa kwenye weledi. Kwa nini hasa yani ni nini kimefanya mpaka akaondoka kwenye ubora wake yani?
Umemaliza. Maana nahoji mmoja mmoja.
Kuna changamoto mbili za hapa na pale kutokana na wachezaji waliopo pale ni wengi wageni, bado muunganiko haujakuwepo, na ndio maana jana wamecheza chini ya kiwango.
Ndio. Aha, na unalizungumzaje swala la kumuondoa kocha? Maana yake wamemuondoa kocha aweze kuperform vizuri.
Unajua hapa kwetu tulivyo, wa makocha wanapokuja, inapokutana hizi dabi za Simba na Yanga, timu moja wapo ikifungwa lazima ionekane kwamba kocha hafai. Baada ya kufungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii, kaonekana yule kocha hana weledi wa kuifundisha ile Simba.
Ndio.
Kumbe mchezo haupo hivyo.
Kwani kupoteza mchezo ni moja ya sababu kwamba kuondoshwa kwa kocha?
Ndio maana yake inaonekana kama kiwango kiko chini kidogo, kumbe hapana, ni mmoja mchezo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda. Sasa sisi hilo huwa hatuliangalii, sisi tunaangaliaga matokeo tu moja kwa moja.
Aha, Kwa hiyo mnaangalia matokeo, timu fulani imeshinda ndio.
Na changamoto mbili za hapa na pale kutokana na wachezaji waliopo pale ni wengi wageni, bado muunganiko haujakuwepo, na ndio maana jana wamecheza chini ya kiwango.
Aha, na unalizungumzaje swala la kumuondoa kocha? Maana yake wamemuondoa kocha aweze kuperform vizuri.
Unajua hapa kwetu tulivyo, wa makocha wanapokuja, wanapokutana hizi dabi za Simba na Yanga, timu moja wapo ikifungwa lazima ionekane kwamba kocha hafai. Baada ya kufungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii, kaonekana yule kocha hana weledi wa kuifundisha ile Simba. Kumbe mchezo haupo hivyo.
Kwani kupoteza mchezo ni moja ya sababu kwamba kuondoshwa kwa kocha?
Ndio maana yake inaonekana kama kiwango kiko chini kidogo, kumbe hapana, ni mmoja mchezo. Mchezo na matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda. Sasa sisi hilo huwa hatuliangalii, sisi tunaangaliaga matokeo tu moja kwa moja.
Aha, kwa hiyo mnaangalia matokeo, timu fulani imeshinda ndio. Tuliangazie swala zima la kumsajili kocha mpya hapo Simba, kwamba wamemuondosha kocha na wamemleta Kamgunda kuwa kocha mkuu pale. Je, hiyo sababu inaweza ikapelekea kwamba Simba kupata matokeo chanya katika mechi zao zinazofuata? Tumkaribishe kwanza ndugu yetu hapa, anaweza akatupa maoni.
Kama unaona ndogo wacha.
Naitwa Saidi au Mturuki, niko Msamvu stendi hapa.
Ukakae tigi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Ukakae tigi upate hela nyingi.
Okay. Hebu tuambie kuhusiana na swala la Simba kumwajiri sasa kocha mpya Juma Mgunda. Je, mnatarajia nini mashabiki? Au nyinyi mmepokeaje?
Sisi tumelipokea vizuri kwa sababu yule ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye ana kiwango kizuri, na kama viongozi wameona kwamba huyu ni mwalimu ambaye anaweza kuipa Simba mafanikio. Na Simba ni klabu kubwa ambayo kwamba imemsajili yule Juma Mgunda, sio kwa maana kwamba labda si kocha mzuri, ni kocha mzuri na anaweza kufanya makubwa. Tofauti na sisi mashabiki tunavyotarajia au baadhi ya mashabiki wanavyotarajia kwamba Juma Mgunda hawezi kuperform, lakini Juma Mgunda ni kocha mzuri.
Kumekuwa na tatizo moja la timu zetu hizi za Simba na Yanga. Watamwajiri kocha mzungu leo, kesho akimfukuza wanaleta Mswahili.
Mo mshenzi sana, kabandika tena lebo yake chini ya matako.
Kesho akimfukuza Mswahili watamleta mzungu. Hili mnalizungumziaje?
Pale kaika mkono.
Ili kwa mimi binafsi nalizungumzia kwamba yule ni kocha na ile ni kazi yake.
Kabandika na mkono wake.
Aziba.
Kwa maana ya kwamba kumfukuza inawezekana labda kuna timu kapata nzuri au kuna ofa kapata nzuri. Kwa mimi binafsi nasema ile ni kazi yake. Umeona, kwa hiyo swala la kumfukuza kocha sioni kwamba ni tatizo.
Wewe unazungumziaje makocha wazungu na Waswahili kwenye uwezo wa kazi?
Kwa hapa kwetu Tanzania kwamba kwa wazungu wapo vizuri. Umeona, hasa shida inakuja kwamba kwa sisi mashabiki ndio huwa tunaleta changamoto sana. Kocha mzungu hafai, au kocha wa kinani wa nyumbani hapa Tanzania hafai, lakini mimi naona wazungu ni wazuri na nategemea na kiwango chake kwa kocha. Hivyo
Kwa sababu ya kuwaamini Waswahili sasa hivi?
Waswahili hao ni wasawa. Kwa hiyo hamna tatizo. Hamna tatizo, wanaweza wakafanya vizuri.
Wewe ni mshabiki wa Simba, mnatarajia nini kuwepo kwa Juma Mgunda?
Tunatarajia kwamba anaweza akafanya vizuri. Anaweza akafanya vizuri tofauti na sisi mashabiki tunavyofikiria. Ni kocha mzuri.
Kama ulivyoyasikia ni maoni kutoka kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia maoni kutoka kwa wapenzi wa Simba dam dam, kutokana na mchezo uliocheza jana wa Simba dhidi ya KMC, ni wapi walikosea, ni wapi waliperform, ni wapi wanatakiwa warekebishe. Lakini pia umeweza kusikia na maoni juu ya kumleta kocha mpya, kuweza kumsajili kocha mpya ambaye ni mzawa, na umeweza kuyasikia kwamba kocha mzawa anaweza akaperform vizuri tofauti na hao wanaotoka nje, wazungu na nini. Nikiwa hapa Msamvu kijiweni, ni mimi mtangazaji wako wa MUM TV. Karibuni sana.